Yaani imekuwa kama zari rafiki yangu. Kwa tuna ugomvi mama. Unakuwa kama unioni rafiki yangu.
Hata kama nikikuona unanisaidia kitu gani?
Natasha, hebu jaribu kuwa muelewa basi hata muda mwingine. Hivi kwa nini unapenda kuninyanyasa? Kwa unapenda
Kwani wewe chizi au hujielewi? Uelewagi kila siku mimi ninavyokuambia? Sikupendi, sikutaki na nina mume wangu.
maneno gani hayo kuniambia eti?
Nimekwambia hivi, sikutaki.
Usiseme maneno makali kama hayo. Alafu tambua mimi mtoto wa mwanamke mwenzio. Na ukisema mimi chizi, mimi si chizi, mimi na akili zangu timamu na ndio maana unaona natembea na nguo. Ningekuwa chizi ningetembea uchi. Hivi kwa nini unashindwa kumsikiliza mwanadamu mwenzio? Tanasha. Kwa nini hutaki kujali hisia zangu? Wewe unataka nifanye nini mimi ili uamini kama kweli nakupenda? Unataka nikufanyie kitu gani mama yangu? Kama kujimaliza nishajimaliza sana huko nyuma. Lakini bado unashindwa kunifikiria mtoto wa mwanamke mwenzio. Hebu niangalie kwanza kama mwili kenyewe kalivyokuwa. Unataka kunipa pressure kweli mwili huu utahimili pressure?
Pesa zako mimi hazinihusu.
Usiseme maneno makali kama hayo. Wewe unataka nifanyaje mimi mradi ujue kama kweli nakupenda?
Wewe labda naomba nikuulize kitu. Umetumwa na mamako?
Au sio maneno ya kuniambia.
Umetumwa? Mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye mama yake ni mchawi. Mnataka mniloge au mniweke msukule?
Hizo hayo maneno tunasikia ni za watu. Umeona? Si unajua sisi binadamu kila mtu ana chuki yake. Kwa hiyo wao wapo wenye chuki zao tu, wanavumisha maneno ya ajabu ajabu.
Kwa hiyo kama binadamu kama wachawi msiambiwe.
Lakini mimi siko hapa kuyaongelea mambo hayo. Mimi hapa naongelea hisia zangu zilizokwama au zilizonasa juu yako. Hebu nielewe basi Tanasha, hebu kuwa muelewa basi.
Kwani mbona uelewi? Mimi sikutaki.
Hivi unataka nifanye kitu gani mimi? Unataka nikufanyie nini ili uamini kama mimi kweli nakupenda?
Una chochote cha kunifanyia ili mimi nikutake kwa sababu sikupendi.
Hebu kuwa tana huruma kidogo. Neno huruma basi, hebu neno huruma basi Tanasha.
Wewe vipi wewe?
Neno huruma mamangu.
Usinichawie saizi bado mchana, sawa? Samahani. Ukome kunifuatilia.
Tanasha. Tanasha. Maisha gani haya? Ah, baba mama zetu haya. Sikia kwa kila sipata nini hapa. Kila kusa mtoto mkali unaona.
Makata. Makata.
Ah, mama. Kwa unaongea naye mbovu wa masikio, sasa kile zani wakati tupo hapa karibu.
Sasa mbona nakuona kama una mawazo vile? Una matatizo gani?
Ah, mna mwili wangu tu leo uko sawa.
Nataka nikwambie mwanangu. Nataka nikulishishe mkoba yangu mimi.
Mikoba yako wewe?
Ndio.
Ah, hiyo mikoba hiyo ya hela, yani una hela kwenye mikoba unataka kunikabidhi au mikoba gani?
Sikufichi. Mikoba ya uchawi.
Hapo umefeli. Hivi ngoja bibi mkubwa kwanza nikwambie kitu kimoja. Hivi hizi skendo zote ambazo unazo hapa mtaani, mambo mabaya, watu wanavyokudhani, umeona kwa kweli haitoshi. Unataka uniingize mimi tena na mimi niingie katika mkupo wako wewe yani. Yaani hivi vyote ninavyojitahidi mwenyewe najiweka kibisho, najiblandi, na naonekana mstaarabu, bado unaona haitoshi.
Unataka sasa uniingize katika skendo zako wewe, sifa zako wewe, na mimi ndio niwe nazo, niwe hivyo hivyo. Si ndio maana yake?
Wewe unaona kidole hiki?
Kidole nakiona.
Nasema hivi, wewe ni nasi, mimi ni jiwe. Huwezi kushindana na mimi. Hiyo ni faida yako wewe.
Ah, kuna faida ya kidesign hiyo mama. Yaani sawa, mimi siwezi kushindana na wewe, nazi mimi jiwe. Ila yani mimi nilijua umeniita hapa kama mwanao, umeniweka chini. Labda utakuja kuniambia mwanangu, sasa hivi mimi mama yako, umri nilofikia, stage hiyo ya namba zangu, yani nilipofikia mpaka hapa nilipo, muda wowote naweza nikafa. Muda wote Israeli na bwana Sagodi wake wanaweza kaja akanichukua. Kwa hiyo hiki kibanda nilichokuwa nacho nataka nikukabidhi makadablasha haya, makaratasi haya, hakuna mtu yote ambaye atakuja kukusumbua wewe kwa sasa hivi.
Ninachokwambia lazima ukisikilize.
Hivi wewe unaona, hebu niangalie kwanza vizuri mwanao. Wewe niangalia ni usharobalo wote, usmart wote uliokuwa nao, eti na mimi nifike kipindi na mimi eti nifanye sijui kaniki ile, sijui nipake madude madude yenu au mnajipaka kichwani au nianze kuingia kwenye vyumba vya watu, nianze kusega sega sega sijui na makalio nyuma nyuma nirudi, sijui ni wavimbishe watu matumbo. Mimi hivyo vitu sifanyi.
Utafanya. Lazima nikukabidhi. Iwe isiwe. Huwezi kupingana na mimi. Angalia katika hapa, mimi wananiogopa. Mimi ndo mama kata bwana.
Watu wanaogopa kwa mambo mazuri au mtu anataka aogopwe kwa yeye mwenyewe jinsi anavyojibrand na kujiweka. Wewe ndio uogope kwa matatizo hayo, wewe uchawi, yaani unakubali kabisa yani wewe uogope kwa uchawi.
Na ukipanga nyumba ya mchawi utaishi vizuri, watakuogopa.
Nani kakuongopea?
Ndo nakwambia sasa.
Mimi hivyo vitu sifanyi.
Utafanya.
Mimi sifanyi.
Iwe isiwe, ni faida yako hii.
Unanilazimisha sasa? Mimi mwenyewe nishakataa, unanilazimisha?
Utafanya. Utafanya.
Mimi sifanyi, tafuta mtu mwingine wangu mimi. Umenoa. Yaani hapa umeulananga kama kaulananga. Naondoka. Si tunguli mkoa sijui kitu gani. Tena naongea kwa msisitizo. Naongea kwa msisitizo. Hakuna kitu chochote ambacho mimi naweza kwa hiyo ukaniambia sasa hivi nikakifanya. Labda uniambie vitu vingine vya maana lakini sio hichi. Yaani nikae kabisa eti mimi ni mchawi. Mimi ni mchawi. Wewe umeona taifa chawi? Yaani nikae kabisa mimi nikawata nyanga.
Utafanya. Nimekwambia wewe ni nazi, mimi ni jiwe. Sasa tutashindana mimi na wewe. Utaona.
Baby. Mtoto. Hani. Nini kimekusibu?
Tanasha. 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 Tanasha.
Ah, mwanangu Mtolya.
Ndio.
Ah, sio poa mwanangu.
Kwa nini?
Hai mwanangu, hapa nimechanganyikiwa, kuna mambo sielewi, yani mwanangu yananivuruga.
Ah, unajua washinda kula kitu kimoja. Ugumu wa maisha wenyewe kila mtu anao. Kilichopo maana yake ni kukubali tu hali yako. Lakini ukikataa hali yako rafiki yangu, mashindano magumu sio unakuja kuchanganyikiwa, kila kitu kiona kibaya, utavurugika zaidi.
Ah, ni kweli. Sasa mwanangu, hii wiki ya pili sasa hivi mwanangu. Wife anaumwa kinoma, kinoma noma mwanangu. Magonjwa hata hayaeleweki, sielewi yani.
Ushampeleka hospitali sasa?
Ah, anaweweseka tu usiku, kila akiamka anataja kuna jina analitaja hivi. Mama Makata hata sielewi yani kwa navurugwa kinoma yani.
Mama Makata? Msubiri kwanza, umesikia anataja Mama Makata?
Eh, kwani kitu gani?
Yaani kisha kwanza anakuwa anamtaja Mama Makata usiku.
Anataja yeye Mama Makata, si kwani ni kitu gani hicho?
Brother, Yaani huyo mtu anayeitwa Mama Makata ni mchawi mmoja vibaya mno. Babu mtaa mzima wanamjua, mtoto mdogo akimwona anamjua. Kashaua watu wengi huyo, kashaoga watoto wa watu. Yaani mama mchana mtu, usiku paka, fisi.
We, ina maana huyo mtu anaishi mtaa huu?
Mtaa mzima wanamjua, wewe tu ndo mgeni peke yako umeshindwa kumtambua.
Ah, Mtolya. Ni nani huyo?
Nisikize kitu kimoja sasa kwanza. Yule mama anakaa mtaa katikati hapa. Pembezoni mwa gesti, kuna gesti moja hivi hata pale jina lake limenitoka ile sio anaita nini. Hiyo ndio pembeni yake anakaa kama namfahamu fahamu. Mrefu hivi mweusi. Utakuwa unamjua.
We, yule mwenye kamwanya hapa?
Huyo huyo. Huyo huyo ana mwanae mwembamba singine tunapitaka bani tunasema naye.
Ah.
Mwembamba hivi mrefu mrefu.
Yule kiroboto sio tunamtaka kiroboto.
Da.
Ah, Mtolya.
Blaza kama ndo hivyo.
Yule bi mkubwa ndo mchawi?
Yaani ni mchawi vibaya sana. Yaani kama mkeo analala usiku anamuota Mama Kata. Yaani huyo, hiyo sio ndoto. Yaani hiyo ni kweli kabisa anamfuata usiku. Na ukiona hivyo ana mpango naye.
Ah.
Sasa ukichelewesha yatakuta mambo makubwa, mwisho siku kashindwa kutatua tatizo lako. Shida itakuwa kubwa.
Mimi namfuata babu, mimi namfuata mwenyewe Mama Kata pale.
Sasa ukimfuata kwenye gesi mimi, lakini ukimfuata na
Si pale tu jirani mimi namshapafahamu. Si yule mwana kamwanya? Ah, mimi namfuata babu. Ah, mambo ya ujinga sasa tunachana live.
naelewa, ila nachokuomba mimi.
Mchawi namwambia, mchawi dawa yake kumwambia.
Ila mimi usinihusishe kule, usinitaje.
Mchawi. Mchawi dawa yake kumwambia, we mchawi.
Mimi namjua ndugu yangu, usinitaje kule, yule mama namjua, usinitaje.
Umeona? Wewe usio na wasiwasi, yule si mchawi. Na si mtaa mzima kama ulisema anafahamika.
Yule mwanga kabisa, sio mchawi.
Ah. Babu limeisha hilo. Mimi namfuata, namwambia we mchawi.
Yule mama
Dawa ya mchawi ni kumwambia usoni, we mchawi.
kama unaenda mimi naomba usinitaje.
Babu.
Mimi sitaki matatizo na mtu. Nimekuelekeza tu kama unaenda sitaki kwa sababu huyo mtu akipita hivi mtoto wadogo anamuala anamkimbia.
Mimi babu sijali, dawa ya mchawi ni kumwambia live na mchana live makavu bwana.
Wewe kama unaenda mwenyewe, lakini mama yule hafai, nimeshakwambia mchawi.
We mchawi. Dawa ya mchawi kumwambia usoni, we mchawi, we mwanga. Mimi namwambia babu. Ah, kudadeki.
Wewe nisikize, kama unakwenda, kama unaenda, wewe nenda.
Ani bwana nisingemjua kulaleki.
Wewe kama unaenda nenda. Lakini unatakiwa kuja kitu kimoja. Yule mama mchana mtu, usiku paka.
Babu mimi sijali, hata geuke mende. Babu hata geuke mende usiku mimi sijali. Mimi namwambia bwana we mchawi na mchana live.
Mimi sipo.
Kama yani kama kutuua bora atuue tu. Hiyo ndo dawa yao babu. Ah, kudadeki mwanangu.
Mimi sina shida, ninachokwambia tu ndugu yangu, usinitaje. Yaani mimi usinitaje, uniache tu usinitaje. Nenda kule mwenyewe kama mwenyewe. Kamtukane, kamfanyaje? Lakini ninachokwambia ukweli, yule mama ni mwanga vibaya mno.
Ah, sasa tunaleteana mwanangu.
Yaani mwanga mpaka mwanga tena.
Haya mauzauza mwanangu tunaleteana mwanangu haya. Ah, mwanangu nenda kumchana live. Serious mwanangu.
Yule mama hafai rafiki yangu.
Ah, hilo limeisha hilo.
Yaani mpaka na wewe.
Ah, hilo limeisha mwanangu. Mke wangu. Bwana nimechoshwa na mambo yanaendelea mpaka sasa hivi. Hii siku ya 15 sasa, yani umekuwa na hali ambazo hazieleweki, kuugua ugua, kuishi, kuweseka tu usiku kila siku hapa. Tumeenda hospitali, tumecheki ugonjwa wako, hauonekani, yani hujulikani unaumwa kitu gani. Kila siku unataja jina la Mama Makata, Mama Makata, hatuelewi. Umeona? Mimi bwana nikaamua tu kwenda mtaani kule, kwenda kuongea na rafiki yangu Mtolya, kumuuliza bwana mimi sielewi mambo yanaendelea kila siku hapa. He. Ndio kushangaza kwamba ananieleza kwamba huyu Mama Makata kumbe ni kigagula, sijui mzimu, sijui vitu gani vya ajabu ajabu, kwamba mtaani anafahamika hapa. Sasa mimi nilichoamua bwana, naenda kumwashia moto, naenda kumfuata, naenda kumwambia ukweli kwamba wewe bwana ni kigagula, achana na mke wangu, achana na maisha ya familia yangu, achana kabisa. Naenda kumvuruga, naenda kutimua vumbi mke wangu.
Mume wangu, naomba usifanye hivyo.
Nisifanye hivyo kwa nini mke wangu?
Mtu mwenye unamjua yule jinsi alivyo, acha tu utapona, Mungu atasaidia, utapona.
Mungu atasaidia. Hivi kweli hata huyo Mungu mwenyewe akiwa anatuangalia sisi hapa, sisi tuna nyie mbona mnakuwa kama machizi hamjielewi? Tunakaa kabisa kila siku mchawi tunamuona yule pale, tunashinda kwenda kumwambia ukweli kama wewe bwana mchawi, achana na maisha ya watu, achana na kuwatesa watu. Hatujiongezi, tunakaa tunamtegemea Mungu. Tunaonekana ni machizi, ni wajinga. Mchawi tushamjua, tunamfuata, tunamface. Bwana wewe ni mchawi, wewe ni mwanga, achana na mke wangu. Hivi kwa mfano, wewe ungekuwa ni mimi afu mimi ningekuwa ni wewe, ungeruhusu mke wako anateseka katika hali hiyo?
Hapana
Kwa hiyo mimi nataka mimi niruhusu kabisa hiyo hali ya wewe kila siku unakaa unakonda, vimifupa, angalia mke wangu vilivyotokeza hivyo.
mume wangu, lakini unamjua yule.
Siwezi kuruhusu hiyo hali. Mimi nishaamua, hayo ndo maamuzi niliyofikia. Nitaenda kumfuata, nitaenda kumueleza ukweli. Na hapa kwanza ninapokaa nahisi kuna vitu vinanipanda panda hivi, hasira naona kama inanizidi. Yaani naweza nikaenda kumwasha moto hata sasa hivi yani.
Hapana, nakuomba usiende kumfanya
Yaani Pengine hata kesho yenyewe isifike, naenda kumwashia moto yule mama. Yaani siwezi kuruhusu, yani hiki anachukuliaje? Anachukuliaje? Yaani kwamba kila siku tu ni siku ya 15 inaenda siku ya 16, wiki mbili. Kila siku tu tunakuja kucheza cheza tafikiri midoli hapa. Ah ah. Hapana, yani hayo ndo maamuzi niliyofikia mke wangu. Yaani mimi nilichotaka kukutambulisha hapa sasa hivi ni kwamba bwana, hayo ndo maamuzi niliyofikia, naenda kumwashia moto, naenda kuligambua. Hem, kunywa kwanza.
Lakini kuwa makini, maana unamjua yule jinsi alivyo.
Kunywa kwanza maji yako ya mshangaa sina glucose. Hata zama sasa wiki ya pili sasa hivi tunanyeshana maji kila siku hivi. Nafuu pati, tunakaa tunahangaika hangaika tu, kumbe lichawi linajulikana tu pale limwanga. Mimi naenda. Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Wewe ndo mama Kata?
Ndiyo.
I say mama, yani bora hata nimekukuta yani. Hivi? Yaani haya mambo yako ambayo yanaendelea endelea hapa hivi, utaacha lini haya masuala yako unayofanya? Yaani haiwezekani kila siku wewe mtaani hapa sifa zinazoendelea hapa wewe ni uchawi, uchawi na wewe. Ukikagula ukikagula na wewe. Utaacha lini kuingia katika familia za watu? Mke wangu wiki ya pili kila siku akilala anaweseka jina lako tu, Mama Makata, Mama Makata, Mama Makata, Mama Makata. Wewe kama nani? Eh?
Wewe. Wewe una uhakika? Eh?
Ndio na uhakika wewe ni mchawi.
Uhakika gani?
Wewe ni mchawi, wewe ni mwanga.
Jiangalie sana. Yaani mimi ni mloge mke wako, nina shida gani? Eh?
Kwa hiyo yeye anavyokutaja kila siku ndotoni.
Tena kwani umefundwa wewe?
Kwa hiyo swala la kufundwa, watu wakiwa wachawi ndio inatakiwa watu waambie mtu akifundwa, si ndio?
Swala la kufunda eti waambie. Tena sijui nikwambie nini wewe.
Mama Makata, mimi naomba nikwambie kitu kimoja tu, achana na mke wangu. Yaani bora uwachezea watu wengine wote mtaani hapa, lakini sio mke wangu. Yaani tena nikirudi tena hapa hii itakuwa ni biashara nyingine kabisa yani, kwa sababu kila siku yani nimekaa najiuliza hii jambo linaloendelea hapa ni jambo gani? Kumbe ni wewe, yani mtu mzima ovyo, nilikuwa nakuheshimu yani.
We ishia hapo hapo. Nimemlogea nani?
Mke wangu mimi analalamika kila siku anaweseka.
Huna uhakika wowote we mtoto. Achana na mimi kwanza. Tena naomba uondoke katika nyumba yangu. Ondoka kabisa kabisa.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani mke wangu asipopata nafuu mimi nadili na wewe yani. Nikwambie tu ukweli, mke wangu asipopata nafuu
Nadili na wewe. Tena usinifuatilie mimi.
nisikufuatilia kama nani?
Twange pilipili mshahara kukohoa. Utakohoa wewe.
Aha, kwa hiyo kumbe wachawi wewe na vigagula wenzako huko ndio huwa mnatishia watu kwa design hiyo. Hapa kwangu mimi yani mimi unitishi yani. Sababu mimi kama hiyo mikoba sasa mimi ndio nimechukua mikoba yote yani. Mimi unitishi. Mke wangu achana naye. Yaani nikiona mke wangu hapati nafuu katika hizi siku mbili tatu hapa, nakuja kwanza kudili na wewe.
Hey, nitaanza kudili na wewe.
Ili ni onyo la mwisho, Mama Makata.
Ondoka.
Achana na mke wangu.
Wewe utanifanya nini mimi?
Mama Makata, achana na mke wangu.
Unanielewa vizuri wewe?
Mimi nimemaliza.
Njia nyeupe. Ondoka huko. Mbavu mkubwa kuja kunipigia kelele nyumbani kwangu.
Bwana vipi? Bwana, nimetoka kwa bi mkubwa wako. Tafadhali, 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 naomba ukamkanye, umuonye. Matendo ambayo yanaendelea mtaani hapa tumeyachoka. Kiukweli mambo ambayo anayafanya tumechoshwa na mambo yake. Mke wangu hii wiki ya pili sasa kila akilala anaweweseka anataja jina la bi mkubwa wako. Sijui anamloga, sijui anamfanyia vitendo gani, sielewi. Na amekuwa na hali tofauti kabisa sasa hivi sielewi, yani anamuumwa tu magonjwa ambayo hayaeleweki. Sasa naomba umwambie bi mkubwa wako tumechoshwa na matendo yake. Sababu haiwezekani hii wiki ya pili sasa kila kilala mke wangu anataja jina la bi mkubwa wako. Tumechoshwa na matendo ya bi mkubwa wako.
Hapo hapo niko nakusubiria tu. Kwa hiyo huyo mkeo akitaja jina la mamangu mimi, si unavyosema wewe. Kwani mamangu ile jina ndio liko peke yake?
Wewe unataka kuniambia mke wangu anabahatisha au anafanya tu kuotea otea?
Hilo sijui.
Mama yako mchawi.
Unawanga naye?
Mama yako mchawi.
Unawanga naye?
Sasa nakwambia hivi, mwambie bi mkubwa wako Mambo haya yakiendelea na masuala tunafikishana mbali. Haiwezekani kila jirani mtaa mzima amtaje bibi mkubwa wako. Kila
Kwa chuki zao au kwa chuki zao, kwa chuki zao kama ulivyokuwa wewe. Alafu jaba labda nikwambie kitu kimoja blaza. Yaani mimi nilivyotoka zangu huku umenisimamisha hapa. Yaani nikaona ni mtu mmoja yani mwenye busara zake, mstaarabu.
hayo sio matusi.
Kumbe ndio yale yale maneno unasemaga kwamba akili nywele, nikajua na wewe kidogo unaweza ukawa nazo. Kumbe umebarikiwa misharafa hii midevu tu umebarikiwa kuwa nazo, kumbe juha mmoja yani.
Sasa huko tunavunjana heshima sasa. Tunakwenda mbali.
Sio tunavunjana heshima, wewe unachoona si unaongelea utopolo tu hapo unachoongelea.
Nimekufuata kistaarabu na kwambia kistaarabu kwa busara tele kabisa.
Hivyo unaongelea kistaarabu hapo, unanikunja uso kama hivyo limadi nikuogope, afu unaniambia tena kuongea kistaarabu.
Umeona?
Wewe unaniongelesha kistaarabu mimi?
Naumizwa na kinachoendelea. Mke wangu wiki ya pili sasa hivi anaumwa magonjwa ambayo hayaeleweki tu.
Sasa kama anaumwa si anaumwa kwa magonjwa yake, kalala anaweza kwa mapenzi yake, kaota anamtaja mama yangu, uchaua vipi?
Sababu sasa ndo aumwe.
Kuuma kwani wote wanaumwa wanasababishwa na mamangu mimi?
Mama yako kigagula. Na huko tunapoelekea tunafikishana pabaya.
Bwana tuheshimiane, nisikize nikwambie ujue.
Haiwezekani mtaa mzima kila jirani anamtaja.
Wewe, hebu nisikilize kwanza, usinitishe hizi nyama hata kwa sambusa zipo, cha kwanza.
Kila jirani anamtaja jina lake. Sasa mimi nakwambia hivi, hili ni onyo la mwisho. Next time brother, tunafikishana pabaya. Next time tunafikishana pabaya. Hii mara ya mwisho.
Sasa huko baba unapotaka wewe, ndio nataka tufikishane kwa sababu mimi sipajui. Nataka unipeleke wewe huko pabaya huko.
Sawa. Hamna shida. Ila tu bi mkubwa wako nenda kamuonye.
Blaza nisikilize, hizi nyama hata kwenye sambusa zipo.
Huku tunapo huku
Alafu siku nyingine ukinisimamisha barabarani njiani, kuwa na sababu za msingi na za maana.
sawa.
Sio unakuja unaniongelea utopolo utopolo wako tu. Eh bwana,
Mimi nimemaliza.
pita hivi. Mtu mzima ovyo. Umebarikiwa ndevu tu. Nakuja kuharibiana siku tu watu wengine. Wai. Sasa hivi.
Salamu. Makata. Makata.
Ah.
Hey, njoo mwanangu.
Toka jua lina.
Hebu simama hapa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Yule mwanaume wa yule binti kaja kaniwakia moto, kanifokea vibaya mno.
Kaja hapa nyumbani.
Ndiyo.
Unajua mimi nilipotoka nimekutana naye huko. Na kaonyesha moto kweli kweli yani. Kawaka anafoka kavimba yani kama nyoka uliko kavimba kweli kweli.
Ndiyo.
Ila kama unavyojua mwanaume mwenyewe sijapoa. Yaani nimemwosha moto ule ule. Tumebatizana hapo dakika mwisho kama pita hivi mimi nikapita hivi. Kila mtu kana njia yake. Akaja hapa anasemaje?
Anasema nini? Naona kesha gundua ile issue. Na sasa kama kesha gundua hiyo issue, mimi naona anapoteza muda wake tu. Haniwezi mimi Makata mimi. Nitafanya juu chini, lazima umpate yule binti.
Hapo ndo umeongea. Yaani katika vitu vilivyoongea, hapo ndo umeongea. Hapo ndipo napasubiria mimi. Utasemaje? Yaani hapo
Yule binti utampata, iwe isiwe. Aulize katika kijiji hiki ni nani hapa gwiji.
alibi mkubwa katika vitu vilivyoongea. Vyote vimeongea yani kuna kama unanipigia kelele. Lakini cha mwisho hapo ndo umeongea. Na hicho bwana nikimpata na mimi umenipata.
Yule binti utampata. Sasa anagonga tu, si nyundo, si anafanyaje, si mbao anabonda, mimi sijui.
Hiyo kwangu mimi haina shida. Mbona tulishakubaliana? Mimi nimpate. Nisipompata na mimi nipate. Na patikane kweli.
Atapatikana. Mimi? Hey, moto wapotea mbali.
Asipopatikana na mimi upande wa pili sipatikani.
Atapatikana mwanangu. Ah, sio hilo bwana.
Ndio hivyo, akipatikana na mimi napatikana. Asipopatikana na mimi upande wa pili sipatikani.
Usiwe na wasiwasi, mimi ndo mama Makata.
Mimi niko ndani.
Haya mwanangu.
Pole mke wangu. Leo bwana, katika mihangaiko yangu ikanibidi tu nipitie kwa yule mama Makata.
Unaenda kufanya nini tena mume wangu?
Mimi nimeenda bwana kumchana live, mimi nimeenda kuligarambua kiufupi. Nimeenda kuligarambua bwana, mimi nimeenda bwana kumchana live bwana, wewe mchawi, wewe bwana unafanya mambo moja, mbili, tatu. Ili aelewe kabisa kwamba hivi vitu anavyofanya viwe ni mwisho wake. Kwa sababu haiwezekani kila siku tunahangaika mke wangu hapa. Kila siku tunahangaika, masuluhisho hata usuluhisho wote hatupati. Uchawi uchawi na wewe. Unajua dawa ya mchawi sometimes ni kumwambia tu usoni. Bwana, straight forward. Wewe ni mchawi, wewe ni kigagula, wewe ni mwanga. Umeona? Hiyo nadhani mimi hiyo ni njia pekee tu. Nadhani changamoto hizi iwe ni mwisho sasa.
Lakini unajua jinsi anavyoogopeka hapa mtaani.
Mke wangu mimi sijali. Haiwezekani mtu anaingia katika maisha yetu kutupa shida kiasi hiki. Nimwambie ukweli, nadhani hili itakuwa ni mwanzo mzuri tu wa mambo yote kukaa sawa.
Lakini unajua mimi nitambulika vipi hapa mtaani?
Sasa mke wangu, mimi siwezi kuruhusu yani naangalia kila siku tu unateseka kiasi hicho. Ni heri tu nimwambia tu ukweli. Yaani mimi siwezi kuruhusu hivyo unateseka eti kisa namuogopa yule mchawi. Hapana. Usiwe na wasiwasi mke wangu. Mimi nishamwambia, nadhani swala litakaa tu sawa. Yaani siwezi kuruhusu wewe kuumia. Najisikia vibaya, napata maumivu ninapokuona kila siku unateseka kiasi hicho. Eti kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye eti watu wanamtetemekea na kumwogopa kwa sababu ya uchawi wake. Hapana. Usiwe na wasiwasi mke wangu, sawa? Sawa. Basi endelea kuniuma.
Oya, vipi mdogo?
Vipi Mchunda?
Show kali.
Karibu.
Baridi, unajua nini? Mimi mwanangu leo hapo kuna les na midundo. Leo nije kwa mlamo nimlie mipepe mwanangu, nikapuliza puliza, unajua ile puliza mpepe, unajua utia mpepe wa maana. Nije kwa mlamo kwanza hapa niulize, afu niangalie hali ya sister naendaje. Hebu twende mbele turudi nyuma, sister huko vipi?
Hali ya dada yako bwana, kama juzi tulivyoongea tu. Imekuwa tu ndio hivyo, inabandika bandua. Kila siku tumekuwa nikipambana na ile ile situation ambayo nimekuwa nikikuelezea.
Hayo masuala ya juzi na jana, ya leo na juzi, mimi sitaki kuelewa. Si unaelewa zile? Mimi napo wewe jana tumekaa vizuri, si tumediscuss wote wawili. Oh, wewe ukaniambia mimi leo niombe Mungu. Mimi nikaomba Mungu kwamba Mungu nijalie niamke asubuhi nikamwone dada yangu mzima. Ushanipa guarantee ya maisha. Umenipa guarantee ya maisha. Nimekuja hapa nimuulizie sister, nimuone anavyokuja na niambiaje mdogo wake na dada kaka yake na kila kitu. Mambo yameendaje? Sister vipi huko?
Lakini Mchunda, hilo swala la kwamba dada yako leo atakuwa si salama, atakuwa amepona. Situation dada yako mimi nilikuelezea kwamba tukienda hospitali tukimpima hatukuti ugonjwa wowote. Na swala la mimi kumpambania nimekuelezea kabisa tunampambania katika ile hali ya kwamba bwana nikitumaini tu kwamba atakuwa katika hali ya ambayo ipo sawa. Na swala zima tuliongea vizuri juzi, nilikuelezea kwamba huyu bwana Mama Makata ndio ambaye anahusika na swala zima.
Oje.
Sasa unapokuja hapa kwenye mimi nashindwa kuelewa.
Babu. Ona nifelisha kimazingira mimi, ona nifelisha. Kwa sababu gani wewe bwana, haiwezekani unipe guarantee ya maisha. Wewe jana na juzi ya juzi mimi sitaki kusikia. Wewe umenielewa? Jana tulikaa tukadiscuss, Mchunda imeenda imerudi, ba mdogo Mchunda badi NK badesti. Oh, omba Mungu kesho tuamke wazima. Dada yako naye atageuka atakuwa mzima. Ukaniambia tukiomba Mungu leo ukiamka dada yangu atakuwa mzima. Ha? Wanaume nikaomba, nimeomba, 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 nikaomba majini, nimeomba mamiuko yote. Hadi Buda yule nimemuomba jana, ni mali tu leo niamke nimkute dada yangu mzima. Sasa hapo unaponizingua mimi nakuwa nachanganya ujue. Mimi bwana niambie dada yangu yuko wapi nimuone.
Mchunda, hebu acha hiyo madarati yako basi. Mimi ninapoongea mimi kama kaka mkubwa, mimi kama mtu ambaye nimemuoa dada yako, naomba uniheshimu.
Mimi napondai dada yangu usilete maswala mimi, oya mimi ndo amerudi. Babu, mimi mwenyewe yule dada yangu simuone kipotabo, mimi ndo nimemchamba mimi mpaka kawa mweupe vile. Yaani maswala yote unamwona kapendeza, sio kaja kupendezea kwako. Hiyo kuja hapa mguu wa shingo, mguu wa roho, guu la kolomelo, guu la kwenda mbinguni. Ba mdogo utaniua. Dada yangu mimi yuko wapi? Nataka nimuone umempeleka wapi? Kama umemwona usiniambie. Zako wewe unitishi, yule unavyomwona kapendeza.
Nenda nyumbani. Kimya Mchunda.
Nidhamu itawale katika maisha yangu na ndoa yangu mimi na mke wangu. Na mheshimu dada yako. Kama mpenzi wangu. Hey, unafanya nini tena?
Naosha vyombo mume wangu.
Kwa hali yako nilikuacha nayo usio kufanya shughuli mke wangu.
Safi.
Hapana bwana mke wangu. Bwana hizi shughuli bado niachie mimi mwenyewe nifanye.
Amna, wewe acha tu.
Najisikia vibaya bwana nikuta unafanya fanya hizi kazi wakati wewe unatakiwa upumzike, unatakiwa unywe dawa, nimekuachia uji saa zile asubuhi pale. Eh? Basi angalau niachie basi mimi mwenyewe nifanye.
Kumaliza.
Kweli?
Kapumzika.
Haya basi malizia basi nakusubiri ndani. Mke wangu. Tamasha. Mke wangu. Nini kimetokea? Watoto. Mke wangu. Mke wangu, amka basi niambie. Nini kimetokea? Mambo yataisha lini jamani haya? Mke wangu.
Hivi mama, mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Na tena naomba unijibu vizuri tu, unijibu kwa ufasaha. Hivi kweli mama unanipenda mimi mwanao? Una mapenzi kweli na mimi mwanao?
Hivi wewe unafika kule bila kusalimia, unafika na kunipatiza mimi. Hivi una akili kweli wewe?
Wewe una salamu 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 ya kitu gani wakati wewe mambo yako unayofanya uyaoni? Mimi na wewe tumekubaliana nini?
Tulikubaliana nikupe mikoba yangu ya uchawi.
Hapana. Sio hicho. Si tumekubaliana kitu hicho mimi na wewe. Hayo ndio makubaliano yetu.
Ndio.
Mimi makubaliano yangu mimi na wewe tulikubaliana wewe ufanye kazi kwamba mimi nimpate yule binti, alafu hicho ulichokiongea sasa hivi ndio kifuate. Lakini unachofanya sicho, unaenda ndivyo sivyo.
Sikiliza nikwambie, yule binti utampata. Hiyo kazi niachie mimi. Kwani unashindwa kunielewa wewe? Eh?
Sawa, mimi kazi nishakuachia. Umeona hiyo kwanza sema wewe, mimi nimeshakuachia. Sasa unaona unachokifanya sicho. Kwa sababu sasa hivi mtoto watu yupo ndani, sio nasikia yupo ndani anaumwa, hajiwezi wa leo wa kesho. Sasa hivi kunisaidia kweli huko? Unataka kumtoa kikoo mtoto wake?
Siwezi kumtoa kikongo. Yaani hapo ndo kumuita na kuja. Niamini mimi. Mimi ni mama yako.
Kubwa kuliko.
Niamini mimi.
Unamhitaji mtu upo kitandani unasema unamuita?
Kama unaona tofauti ndo namuita.
Yaani usiwe na wasiwasi kabisa.
Yaani unamuita wakati binti watu anaumwa, yupo kitandani nasikia sijui yuko anaumwa. Unataka umuite?
Hana tatizo lolote.
Haya tatizo unataka umuite huko akiwa marehemu amekufa. Unataka mimi unikabidhi mikoba yako, unikabidhi na mwanamke msukule, si ndio maana yake?
Hapana. Hapana, siwezi, we ni mwanangu. Sawa? Niamini mimi. Mimi ndio mama Makata. Sawa?
Sasa ndio mimi mwanao.
Na ukubwa jalala.
Mimi sawa sawa mimi mwanao. Binti wa watu unasema mimi unanitafutia. Yupo kitandani anaumwa. Kule ndo kumuita sio unasema kumuita.
Yule yuko vizuri tu. Jaribu kuniamini mimi mama.
Yuko vizuri wakati anaumwa?
Mimi ni mkubwa jalala. Unashindwa kunielewa? Ukubwa jalala. Kwa hiyo mimi kama ni mkubwa, kila kitu nabeba, niachie mimi. Mbona unashindwa kunielewa mwanangu?
Ya, yaani mama sikufichi jala lako wewe limezidi. Yaani jala lako limezidi. Alafu sijaelewa msaada wako wewe, msaada wako unakuja kiasi gani? Sasa msaada wako unaniambia kwamba yule anavyoumwa vile upo kitandani ndo anakuja namuita. Kwa hiyo nataka umuue mimi nije nimiliki msukule.
Simuui na utafurahi mwenyewe. Simuui. Siwezi mimi kukufanyia wewe mwanangu.
Sasa hebu ngoja kwanza nikuulize kitu kimoja mama. Umeona? Wewe umesema unaifanya hiyo kazi. Na unasema sijui kule kuumwa kwake ndo kazi unaifanya. Sasa kuumwa akija kufa ni yako nataka kunikabidhi mikoba yako alafu nikabidhi na mwanamke msukule, si ndio maana yake?
Hawezi kufa. Ndio maana nakwambia mimi mama yako hawezi kufa hata siku moja. Sawa?
Kwa hiyo kule kuumwa kwake ndio uko vizuri.
Oho, yuko vizuri yule.
Mbona mapya haya?
Hakuna mapya.
Mtu anaumwa afu ananiambia uko vizuri.
Mtoto, unanielewa au hunielewi? Eh?
Ah, bwana mimi nipo ndani.
Haya.
Huko napotaka niende siendi.
Mama. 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 Wewe mama. Mama.
Vipi?
Wewe mama yule binti. Yule binti yuko ndani hapo kitandani. Yaani mimi nakumbuka tu asubuhi yani katika kujigeuza hivi. Nafungua macho nakuta kalala tu ulalaji wake mbona kalala kama kanyoka.
Nani?
Sasa hivi ongea nani? Yule binti nilokuambia. Sasa mimi naongea unanicheka. Yaani nachongea kinachekesha, unanicheka.
Ehe. Nilikwambia nini? Eh? Nilikwambia niamini mimi. Umenielewa?
Sasa lakini mbona kama kalala vile kama kanyoka?
Mwacha alale na atalala muda wa siku hizi 3.
Siku tatu.
Ndiyo.
Sasa mama siku tatu zote nalala yule binti anakula ni hata nyoka humu ndani.
Hanyoki. Niamini mimi. Usiwe na wasiwasi kabisa.
Siku tatu zote, siku tatu.
Ndiyo.
Mtu kalala tu hali siku tatu. Mama atakuwa mtu huyo.
Nimeshakwambia niamini mimi. Na nilikwambia.
Sawa, sema wewe mama kiboko. Wewe kiboko. Wewe kiboko, acha tu waongee mtaani hapa kwamba nini.
Asante.
Huyu ni kiboko, umemzidi mpaka mamba.
Ah, seshe. Yaani nina changamoto kubwa, na changamoto kubwa kwa kweli. Changamoto nilionayo ndugu yangu hapa, kama wiki mbili zilizopita, mke wangu nimekuwa na changamoto ya kumuuguza. Amekuwa akiugua sana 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 sana. Yaani amekuwa akipata na magonjwa ambayo hayaeleweki kwa kweli. Amekuwa nashukuru.
Pole sana shehe, pole sana.
Amekuwa akiweweseka usiku, anaweseka, anashtuka, anataja mama Makata, mama Makata. Sasa nimekuwa sielewi kwa kweli anakumbwa na kitu gani. Sasa kuna siku pia nimerudi nyumbani katika hali yake ya ugonjwa hiyo hiyo, nikamkuta anaosha vyombo. Sasa nikashtuka, huyu nafuu kaipata wapi wakati nimeondoka nimemwacha akiwa hoi kabisa. Kumuuliza anasema kwamba amepata nafuu. Basi tukaelewana pale, mimi nikaa nimeingia ndani. Baada ya muda kidogo kupita nikarudi nje. Mke wangu. Tamasha. Mke wangu. Nini kimetokea? Mtoto. Mke wangu. Mke wangu, amka basi niambie. Nini kimetokea? Mambo yataisha lini jamani haya? Mke wangu. Mke wangu, amka basi. Kwa kweli ni swala ambalo lilinishtua mno yani. Ametoweka katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Kwa hiyo mpaka hivi sasa mimi ninavyokuambia, yani sielewi mke wangu ametoweka katika mazingira gani, kwa sababu nimejaribu kumtafuta kwa kila hali ninayojua mimi, nimeshindwa. Sasa shehe, yani kiukweli na ni changamoto kubwa, nisielewi hata nifanye nini. Yani naomba tu nisaidie yani kwa kweli.
Unajua wakubwa huwa wanasema kitu kimoja, hakuna baya linalojificha, hata likae zaidi ya miaka 10, hakika litafichuka tu. Na hakuna chochote ambacho mtu anaweza akakizungumza kikiwa kibaya basi kaendelea kujificha, ila jema siku zote hujificha. Jema siku zote hujificha. Mimi nitakusaidia. Jambo lako ni kubwa, lakini pia ni jepesi.
Ila kwa hali na mali vile ninavyojua mimi nitakusaidia tu.
Aise, shehe, kwa hiyo unamaanisha kwamba hili swala linaweza likaisha kabisa?
Bila shaka. Na kama kweli mama Makata ambayo unamuhisi na umezungumziwa tangia huko ulipotoka, kuna dawa nitakupa na atadhalilika.
Ndiye huyo. Aise, nitashukuru sana shehe.
Atadhalilika. Ila kitu cha kuzingatia, zingatia masharti ambayo nitakayokupa.
Mimi nipo tayari kufuata masharti yote ambayo utanipa shehe.
Siku ya kesho saa 4 kuna vidawa vidogo vidogo tu kama viusembe hivi nitakupa. Baada ya kukupatia vizia, nenda pale nini pale uwanjani kwake pale, chukua mwagia mwagia. Kama yeye ndo katengeneza hiyo dhana, wallahi inakuwa pia hatadhalilika na kila mmoja atajua kile alichokifanya.
Nitashukuru sana shehe.
Inshallah.
Nitashukuru sana.
Inshallah.
Kwa mimi nikufuate saa ngapi kwako?
Nifuate saa 4 nitakuwa niko nyumbani.
Saa 4.
Saa 4 kesho saa 4 nifuate.
Basi sawa, nashukuru sana. Nitakuja basi mida hiyo.
Inshallah. Inshallah.
Yaani nitashukuru mno.
Basi usijali, limeisha hilo.
Basi sawa shehe.
Haya bwana.
Asante.
Ugua pole bwana ndugu yangu.
Shukrani. Wewe nyao. Wewe mwanangu. Hivi kwa nini mnapenda kuingia katika maisha ya watu? Yaani imefikia mahali sababu mkubwa wako anafika mbali, anafika parefu, anaanza kumchukua mke wangu kimazingara, anakuja kuishi naye kwako, si ndio? Koka mkubwa, mimi naongea masuala ya msingi, wewe unanililia kama nyao, unaniletea dharau, si ndio?
Kwani wewe umeniita nani? Si umeniita paka mimi?
Wewe na bibi mkubwa wako, nyinyi mnaongea watu. Wewe siku ya pili mke wangu haonekani nyumbani kwa sababu tu matendo ya bibi mkubwa wako. Yaani wanga sasa mimi juzi nimekutana live. Nimekwambia kabisa bwana, kamwambie mama yako aachane na maswala, aachane na familia yangu, lakini ukusikia. Sasa hivi imefikia wakati sasa kaamua kumchukua mke wangu kimazingara, anakuja siku kumfanya msukule nyumbani kwenu, sijui.
Bwana ndugu yangu mimi nishakwambia tangia mwanzo ujue. Wewe kuna kitu unanitafuta mimi.
Nyie wachawi, nyie mnaongea watu. Wewe mke wangu mimi nitampata pata vipi sasa?
Sasa mtu wako unakuja kuniuliza mimi tena? Ndugu yangu tuheshimiane bwana.
Sasa hizo dharau sasa mwanangu. Hizo dharau.
Bwana blaza. Maisha sio. Ya, hii bwana hii haiwezekani bwana. Mimi hapana. Sitaki tena. Yaani hapa mpaka sasa hivi bwana mimi nasema kwamba mimi sasa hivi nimeingia collab na Dulla Makabila. Kabisa, ndugu zangu alisema kabisa amegaili kufa. Ila mimi nimesema nimegaili. Sitaki mwanamke wala sitaki mikoba, sitaki chochote. Mniache na maisha yangu.
Kwani wewe una nini? Umekimbizwa huko? Eh? Sina kuuliza wewe. Una nini wewe mtoto?
Wewe unaonaje bwana? Mimi nishakwambia, yaani mimi hapa nishasema kabisa mimi nimeingia collab na Dulla Makabila. Mwenzangu alisema kagaili kufa. Ila mimi nimegaili, sitaki mwanamke Wala sitaki hiyo mikoba yako, si mtunguli yako, manyanga yako, si magoshika yako gani hayo? Siyataki. Haiwezekani bwana mimi niishi maisha tabu kama haya sasa hivi. Huyo mwanamke ndani kalala tu kama gogo, ukitoka huko mtaani napo wewe mumewe yani kanisa kama mimi, nikiingia huku yumo, nikitokea huku yumo, nikipasukia huku yumo. Ah, mimi sitaki bwana.
Wewe tulitaka mke. Mwanamke utamuoa na ulisi utachukua kwangu, mikoba lazima uchukue. Iwe isiwe. Utake usitake. Huwezi kuniendesha wewe mtoto mdogo wewe.
Sasa kwa nini mimi si nimekwambia sitaki? Eh?
Utataka.
Huyo mwanamke mwenyewe utajua pa kumpeleka. Kwa sababu huyo mwanamke mwenyewe tangia uniletee humo ndani. Uliniambia siku tatu. Siku tatu zimepita mpaka leo. Sina amani na mji wangu.
Wewe ni nasi. Mimi ni jiwe. Yule mwanamke lazima umuoe, utake usitake, lazima utamuoa na mikoba nitakukabidhi.
Sawa wewe ni nazi, mimi sijui jiwe, wewe nazi. Hiyo nazi yenyewe kwenye jiwe lazima paka apatikane mtu akusupport kuvunja bwana ndio ipasuke. Wewe uliona wapi nazi ikajipeleka peke yake kwenye jiwe ikajivunja? Nisikize bwana nikwambie kitu kimoja, bi mkubwa. Mimi sasa hivi nimekwambia nishagairi. Sitaki mikoba yako, sitaki tunguli zako. Umeona? Na huyo mwanamke alikuwa ndani analala kama gogo. Sijui ndio shamuua, sijui shamaliza, afu nakuja kuniambia mimi kama nimekuletea mwanamke. Huyo mwanamke utajua wewe pa kumpeleka wapi, kama utamla nyama wewe, kama utamwacha humo ndani wewe. Na hii nyumba yako pia sioni sababu ya kuishi au kukaa. Umeona? Kuanzia sasa hivi nakwambiaje? Hapa mtaani kwa yani hapa katika huu mji wako. Mimi sipo. Naondoka. Baki na nyumba yako na uchawi wako.
Utarudi. Na utarudi. Hapa ndo kwa mama Makata nilipokuzaa mimi.
Wewe Makata. Makata. Ujue mwanangu mimi sikuelewi bwana. Yaani umekuja maskani afu ile nakuona muda wote ni umesizi, shida nini?
Unajua mwanangu, kuna mshikaji mwanangu mimi ananikosesha amani unajua hapa mtaani. Unajua ananifanya mpaka nakuwa hivi nilivyo yani.
Sasa unakuwa hivyo ulivyo, yani huyo mtu anakukosesha amani wewe kisa nini anakukosesha amani?
Wewe jamaa ananisakama sana maneno ujue. Mabarabarani kila nikikutana naye ujue mwanangu. Yaani kupi mwanangu maneno yake ajabu ajabu hata simuelewi. Yaani kikubwa anachopigania yeye sijui mimi bibi mkubwa wangu mimi mchawi, afu ile mazingira mpaka mimi mwenyewe nitamchawi. Yani nashindwa kumuelewa yani.
Huyu jamaa gani kwanza ambaye anapata ujasiri wa kukuambia maneno kama hayo?
Kuna boya fulani hivi anaitwa nani? Tony.
Tony?
Ah, mwanangu unajua ananikosesha amani ujue. Ah, ananitisha sana mwanangu. Yaani kila njia nitakayopita nikikutana naye tu basi ujue kanibambanisha huyu maneno yake ajabu ajabu, afu simuelewi hata topiki zake za maana hana. Yaani analopoka lopoka tu, analosoka tu kama mimi namfuatilia katika maisha yake, sijui mpaka mwanamke wake alikuwa naye yule ujue tuna mimi bi mkubwa wangu anamuingilia katika mazingira ya kishirikina, ya kichawi. Kwa hiyo yule mtaa mzima akachafua kama wangu mimi mshirikina na mimi mwenyewe nikiwemo mwanangu. Hivi kweli mwanangu mimi kweli kweli kushika tunguli kweli?
Sikia, kwa sababu mimi ujue street hapa sijaingia kitambo. Kwa hiyo afu unakuja afu unanipa mpya kama hizi mwanangu. Ah! Yaani Tony anafikia hatua ya kukuta wewe mchawi, yani bi mkubwa naye mchawi.
Yaani hicho mimi ndo kinachoniumiza kichwa yani.
Sema nini? Mimi na wewe kitu kimoja, one blood, damu damu. Mimi siwezi nikakuona wewe unakaa kinyonge, mtu anakuja na kunyanyasa nyanyasa tu afu vitu vyenyewe havieleweki. Sikia, huyu mwamba mimi nikikutana naye popote pale kinawaka. Popote nitakapokutana naye kinawaka. Mimi namflotisha.
Kwa mwanangu ananiambia unataka kumkalisha.
Babu, wewe si unamuogopa? Unabaki una kinyonge nyonge tu unamuogopa. Mimi nikikutana naye namflotisha.
Mimi sio kama namuogopa. Yeye si analingia mwili ule afu anakiona mwili wangu mimi mdogo mdogo ndo anaona yeye.
Hii sasa mwili shida, mwili shida. Yale si mipoda tu inawajaza vile wanajazia mabodybuilder wale.
Ila sio anaona mwili wangu mimi mdogo, yeye mwili huo basi mwanangu nikutana naye njiani ile mwanangu ananikoromea, unajua ananikoromea.
Popote nitakapokutana naye kinawaka.
Sasa mwanangu ukifanya hiyo kazi ambayo unaniambia hiyo mwanangu kama kweli unaifanya, unamkalisha yule kile kiumbe kile. Ah, ya mwanangu nitakushukuru kinyama.
Dakika chache. Basi mwanangu wewe usiwaze. Mimi siwezi nikakuona wewe unaonewa eti afu mimi nipo rafiki yangu.
Da, basi mwanangu da. Amani mwanangu.
Asalamu alaykum bwana. Salama kabisa.
Ah, salama salama.
Da, na umekuja muda ambao sahihi kabisa maana nilikuwa natoka hapa. Lakini lile jambo uliloniambia tayari nimeshalikamilisha.
Ah, swali letu limekamilika kabisa.
Limeshakamilika. Ila cha kuzingatia bwana, tafadhali usifanye masharti ambayo sio. Usifanye tofauti na masharti. Umenielewa?
Chukua kanyunyizie uwanjani.
Mimi shehe nitafuata kila kitu ulichoniambia.
Basi inshallah kila la heri.
Ah, nashukuru sana sasa.
Haya bwana.
Nashukuru sana.
Haya.
Hebu tulia kwanza. Ndio mwanangu, nimekutafuta sana yani. Yaani wewe ni wakumchafulia CV mtaani hapa mshikaji wangu, unamwambia mshikaji wangu mchawi.
Kwa hiyo unatakaje mpaka dakika hii? Maana sikuelewi.
Kwa hiyo unajikuta mwamba unamnyanyasa mshikaji wangu anaishi kwa shida hapa mtaani.
Kwani ndugu zako sio wachawi kweli? Si mtaa mzima wanajua kama sifa zao. Nipishe. Kakomena wachawi wenzako sasa huko. Eh, hicho ndio nilichokuwa nakisubiri hicho. Bado haikutoshi. Mchawi mkubwa. Ukome. Kuingilia maisha ya watu.